Mekatilili ndiye ngumbao, ngano yangu idzagomera haho. Kiuyeuye, kiuyeuye, kihira kifene ache
Historia ya zama za kale inatukumbusha mbali sana tena zaidi, inatufundisha vitu vingi sana tena zaidi. Leo hii mpenzi mtazamaji, acha nizungumzie mama shujaa aliyetaka amani iwe Afrika na hasa taifa la Kenya, Mekatilili wa Menza. Karibu, mimi naitwa Sylvester Kisia.
ache cha muhahu.
Mekatilili wa Menza au Mekatilili, yaani Mama Katilili, alikuwa mwanamke wa Kenya aliyeongoza Wagiriama dhidi ya utawala wa kikoloni wa Uingereza na sera kikamilifu katika mwaka wa 1913 hadi mwaka wa 1914. Wagiriama ni watu wa kabila moja katika kundi la makabila 9 Mijikenda ambao hukaa pwani ya Kenya. Walikuwa na maskani takatifu sehemu ziitwazo kaya, ambazo zinapatikana katika maeneo ya msitu, mojawapo ambayo iliharibiwa kwa kulipuliwa na utawala wa kikoloni wa Uingereza mwaka wa 1914. Hii ilikuwa Kaya Fungo. Mekatilili alizaliwa katika miaka ya 1860 huko Bamba katika kaunti ya Kilifi. Alikuwa binti pekee katika familia ya watoto watano.
Historia yake ni kwamba yeye alizaliwa katika nchi ya Kilifi County, pahali panaitwa Mtsara wa Tsatsu, huko ni Ganze sub county. Na miaka yake haikuweza kunakiliwa kwa sababu wazazi wake hawakujua kusoma na kuandika, lakini tunafikiria kwamba alizaliwa miaka ya 1840.
Kaka yake mmoja alitekwa nyara na Waarabu na wafanyabiashara ya utumwa na hakuwahi kuonekana tena.
Sasa siku moja akaenda na kaka zake pale. Alipokuwa hapo kulikuja jahazi ambayo ilikuwa na Waarabu na walikuwa wakipiga ngoma, wakatoa na tende. Baadaye ndugu yake mmoja akachukuliwa na asirudi mpaka leo. Tunategemea alichukuliwa katika akaingia akaenda akafanywa mtumwa. Sasa hilo tokeo lilimuudhi sana yule mama.
Mekatilili alipinga utawala wa kikoloni kutokana na sababu za kiuchumi na kijamii. Hakutaka Wagiriama kuajiriwa na serikali ya kikoloni, maana alitaka wabaki nyumbani mwao waifae jamii zao.
Amekuja na anaanza kuchukua hii ardhi na wanaume wako. Mama Mekatilili wa Menza alishikitika sana akiona watoto wake wanashikwa na wanafanyishwa kazi ambayo yeye mwenyewe hataki wale watoto wafanye. Hasa Mama Mekatilili wa Menza akakataa watoto wasishikwe na ule mzungu na kufanyishwa kazi ambazo ni ngumu. Mama Mekatilili wa Menza alichukua kifaranga cha kuku waliposhikwa wale watoto. Alichukua kifaranga cha kuku akampelekea yule, akaenda mpaka pale kwenye ule mkutano ambao mzungu alikuwa ameita wale watu waje.
Mzungu akachukua kifaranga wa kuku pale kama vile unavyoona, na unaweza kuniambia nini kilitokea? Maana mama kuku alimrukia yule mzungu, na yule mzungu akaelewa, kwa sababu ilikuwa ni kama drama inaendelea katika fikra zao. Alipojua kwamba huyu ananambia kitu fulani, akachukua bastola akamuua yule mama kuku. Na huyu Mekatilili naye akaelewa ile azma ya yule mzungu, akamzaba kofi mpaka akamwangusha.
Pia aliona kuwa mila za desturi za Mwingereza zilikuwa zikiingilia mila za desturi za Wagiriama, jambo lililomhuzunisha.
Kama wahenga walivyosema, mwacha mila ni mtumwa, na ni lazima tuwe na ule uhaki na tuendeleze hata vizazi vijavyo. Ndio naona ni muhimu zaidi kuliko hata utajiri.
Kila mmoja anatakikana ajue utamaduni wake na ajivunie utamaduni wake. We go to school, we went to school, lakini hiyo peke yake haitoshi.
Mekatilili alitekwa na Uingereza na kupelekwa uhamishoni Mumias katika mkoa wa Magharibi mwa Kenya. Kulingana na rekodi za ukoloni mwa Uingereza, alirejea katika eneo lake la raia miaka 5 baadaye, ambapo aliendelea kupinga kulazimishwa kwa sera na amri za kikoloni. Hata hivyo, Mekatilili alifariki mwaka wa 1924 akazikwa Bungale katika jimbo la Magarini.